Karibu tena kwenye darasa za Maalim Shafii The Don, bingwa wa tiba asili, kijana wa Kitanzania mwenye kufahamika zaidi Afrika Mashariki na Kati. Maalim Shafii ana upeo wa kuona visivyoonekana. Anaweza kufika mahali ambapo wengi hawafiki. Anaweza kuhisi jambo kabla halijatokea. Watu wa Mwanza humuita fortune teller na wengine humuita soothsayer. Maalim Shafii yeye hupambana na umaskini kwa kila namna. Mbali na kupambana na umaskini, yeye hufundisha namna rahisi ya kupambana na umaskini. Ni maadui watatu waliotajwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere tangu tunapata uhuru: ujinga, umaskini na maradhi. Hadi anazikwa kijijini kwake Butiama Oktoba ya mwaka 1999, maadui wa taifa walibaki ni wale wale watatu, japo umaskini ndio adui mkubwa kati ya maadui wote watatu. Ukiwa na maradhi lakini si masikini, utaweza kuishi kwa msaada wa wanasayansi. Utasafirishwa popote duniani kwa sababu ya pesa. Lakini ukiwa maskini utafikwa na mauti kwenye kitanda chako chenye godoro chafu na chumba chenye panya na wadudu wa kila aina. Leo darasa litawaka moto. Hakuna mtu mwenye kufanya umaskini kama rafiki. Kila mtu anapambana na maisha kukimbia umaskini. Umaskini ni mbaya sana, kwani unadhalilisha, na mwisho umaskini ni kifo cha aibu. Ukiwa maskini hata ndugu watakukimbia, marafiki watakucheka na jumba bovu litakuangukia. Kifupi utakuwa ni nyumba ya yote mabaya. Hata nuru ya sura hautakuwa nayo usoni. Hakuna atakaye kuamini. Maskini ni mtumwa wa uchumi, ni mja anayesubiri siku zitimu arudi kwa Muumba. Kuna usemi mjini usemao, maskini wanasindikiza matajiri katika maisha. Kwa maneno mengine, maskini hawaishi bali wasindikiza wengine kuishi. Maalim Shafii anachukia sana umaskini. Kila mara anawapa kipaumbele vijana wanaofika kwake kupambana na umaskini kuliko wale wanaotafuta mke au mume au wale wenye matego ya visasi. Maalim Shafii leo amekuandalia njia za kupata nguvu ya kupambana na umaskini na jinsi ya kuwa tajiri. Katika kubainishia njia hizo, Maalim anakueleza aina ya utajiri kutokana na chanzo cha utajiri wenyewe. Zifuatazo ni njia za kupata mali kiasili. Maalim anasema upo utajiri wa pete, upo utajiri wa majini, zipo pesa za ndagu na utajiri wa kafara. Maalim anasema utajiri wa pete umegawika katika makundi mawili: pete ya bahari itokanayo na jini mwanamke na pete ya bahati itokanayo na jini mwanaume. Pete hizo zinaweza kukupa bahati kama vile kukupa mvuto wa mwili katika shughuli zako sambamba na mvuto wa mapenzi. Pete hizi ni muhimu sana hasa kwa wafanyabiashara katika miji mikubwa. Mfanyabiashara anaweza kulishinda soko la ushindani kwa mvuto utokanao na pete. Pete hii huipa nguvu nyota yako. Unaweza kwenda kuazima pesa mahali watu wakakupa zaidi ya ulichoomba. Kwenye pete hii mtaalamu kama Maalim Shafii weka kito cha mapenzi, pesa na mambo mengine kwa jinsi mtu mwenyewe atakavyohitaji. Pia kuna utajiri wa majini. Kuhusu pete za majini ni muhimu tuwe na elimu ya majini. Majini ni viumbe kama tulivyo binadamu, wanazaliwa na kufa, wanaoa na kuolewa, pia wanaishi kwa kula mimea na nyama kama wanadamu. Majini wana mbinu ya kumpa mtu pesa, lakini kwa makubaliano maalumu baina yako na jini husika. Jini mwingine anaweza kuipenda damu yako na akawa mtumwa wako hadi kufa. Jini mwingine anaweza kuchukia na akawa adui yako hadi kufa. Pesa za majini huwa na masharti fulani ambayo ni lazima uyakamilishe ili kunufaika na pesa za jini. Jini anaweza kukupa masharti rahisi kulingana na uhitaji wako na uaminifu wako. Ukikubaliana na jini, jini anaweza kukufanya uwage umaskini, maana umaskini ni adhabu kwa maisha ya dunia. Sasa hapo utaamua mwenyewe ni heri pesa za jini au shida za umaskini ulizo nazo. Kuwa na jini si hatari, usione watu wanasumbua mjini, wengine huwa na pesa za majini katika nyumba zao, anasema Maalim Shafii The Don. Pia kuna pesa za ndagu. Maalim anapenda mwanafunzi wake uelewe somo vyema. Kila jambo huanza na maana kwa ufafanuzi. Ndagu ni dawa za kichawi ambazo hutengenezwa ili kufanya kila jambo likuletee pesa. Pesa za ndagu ni kama vile pesa zinazojileta zenyewe kwa muhusika. Ndagu inaweza kuwa ya moto na ndagu tuli. Ndagu tuli ndio hawa matajiri wa kawaida, yaani mtu kumiliki mke mmoja, nyumba moja na gari. Lakini ndagu ya moto ni yule mtu anayeweza kuikopesha mpaka serikali. Wataalamu wa ndagu ni wataalamu wa tiba asili kama Maalim Shafii The Don. Matajiri wengi wanaomiliki utajiri kwa kupewa ndagu na wataalamu wa tiba asili. Wanasema mtu kuwa maskini ni ametaka yeye mwenyewe au ni kwa kutokujua mambo.
Anasema Maalim Shafii the Don. Pia kuna utajiri wa kafara. Yawezekana hujui maana ya neno kafara. Neno kafara linatoka katika lugha ya Kiarabu, ni kitu chochote kinacholetwa kuwa ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kwa miungu, kwa pepo au kwa mizimu, ili kuepuka mabalaa, madhara na maafa au kupata fadhili fulani, yaani kama utajiri. Mara nyingi damu ya kafara inatiliwa maanani sana. Kafara hutolewa zaidi katika matambiko, hasa kwa jamii nyingi za Afrika ambapo watu huweza kuchinja wanyama kama sadaka kwa mizimu yao. Wapo matajiri ambao utajiri wao ni wa kafara. Tazama, kuna baadhi ya makabila kila mwisho wa mwaka wao hukusanyika eneo fulani na kufanya jambo fulani, lakini kiini chake lazima mwagike damu ya mnyama kama vile mbuzi, ng'ombe na wanyama wengine. Hata hivyo, wazo la kafara lipo katika dini mbalimbali hadi kufikia hatua ya kuchinja watu kwa heshima ya miungu, hasa katika Mashariki ya Kati na barani Amerika. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Usikose darasa lijalo, tutakuwa na sehemu ya pili ya njia za utajiri. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Usingoje utajiri hadi ukupigie hodi, basi ukimbilie na ufate mwenyewe kwa kujipatia nakala yako ya kitabu cheusi kilichoandikwa na Maalim Shafii the Don. Maalim anapatikana kwa simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Epuka matapeli wa mtandaoni. Usikose darasa lijalo.